Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Utaratibu wa kufunga ziwa Victoria kwa siku 10 kwa wavuvi wa dagaa umewagawa wadau wa sekta ya uvuvi mikoa ya Kanda ya Ziwa, huku wengine wakionekana kuunga mkono na wengine wakipinga. Itakumbukwa Februari mwaka huu mkoa wa Mwanza ulianza kutekeleza Sheria ya Uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 na marekebisho ya mwaka 2020 na 2022 inayolenga kuhakikisha rasilimali za uvuvi zinaendelezwa, kusimamiwa, kuhifadhiwa na kuvunwa kwa njia endelevu kwa ajili ya ukuaji wa uchumi na kuboresha maisha ya wananchi. Katika kutekeleza hilo, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na wadau wa uvuvi katika Ziwa Victoria walikubaliana kutenga siku 10 za kupumzisha ziwa katika kipindi cha mbalamwezi dhidi ya wavuvi wa dagaa ili kuongeza mazalia na mazao hayo, hali ambayo inaonekana kuwagawa wadau wa uvuvi.
Kwa kweli naweza nikasema kwa asilimia sisi wavuvi na tuathiri, na wala kufunga ziwa si kwamba ndio kusababisha samaki zizaane. Hapana, samaki zenye zimo, isipokuwa tu tunaathirika pale mvuvi kawaida naathirika pale labda majira kama jinsi nilivyotangulia kuzungumza, labda upepo, aidha mvua, sawa, lakini si kusema kwamba eti samaki wavuvi wamemaliza samaki, hapana.
Pale tunapofunga giza, tunapofunga msimu wa dagaa kama huu, tunahesabu siku. Zile siku mtu anaweza kaona ni chache, lakini ni siku ambazo ni nyingi sana kwa mvuvi wa dagaa, kwa sababu kwanza unaweza ukaanza na hali mbaya, hivyo unachoweza ukakipata kidogo huko unahudumia familia. Kwa hiyo unajikuta unakuja kufunga giza una kile kidogo ambacho umekitunza. Kwa hiyo unajikuta kile kidogo ambacho ulitakiwa ukitumie ukihudumie katika mazingira mengine, unajikuta unakitumia kwenye mfungo wa giza. So unavyoona kwamba mtu akifunga giza, yeye anapata athari kubwa, ila ni siri ya mtu.
Tufanya kidogo kufunguka kiakili, unaona kwa sababu moja kwa moja sisi kama wavuvi tulikuwa akili zetu zimetazamia wapi? Kwenye uvuvi tu, lakini kumbe kuna uwezekano hata nje ya uvuvi ambayo unaweza ukafanya kazi nyingine mbadala ukajipatia kipato cha pesa, kwa mfano kama bodaboda, unaona, na kazi zingine kadhalika kama hizo.
Mimi ninavyoona uende tu kuwepo, kwa sababu sisi kama wamiliki naona angalau imeongezea chachu kwenye biashara zetu, yani bei ya dagaa, kwa sababu mnapofunga mnakuja kufungua, watu wanakuwa na hamasa ya kununua kwa wingi, wateja na bei kubwa tofauti na zamani, unaona. Na pia na wavuvi wetu ambao tunawafanyisha kazi wanakuwa na wenyewe wana changamoto ya ile ya kufanya kazi kwa imara kuliko zamani. Walikuwa wanaona kwamba mimi nitafanya siku yoyote ile.
Hata hivyo, wavuvi wamesema kuwa katika kipindi hicho ambacho ziwa linakuwa limefungwa wanaishi maisha magumu, hali inayopelekea kuongezeka kwa matukio ya wizi na udokozi.
Unapofunga ziwa, wakazi wa sehemu ya ziwa na sehemu kutoka aina mbalimbali, watu wanapata mwathiriko, na ndio maana unakuta matukio ya wizi wa kuku, mara wamebomoa nyumba, mara wameiba mashine, mara utakuta wamepitia hata mbuzi. Kwa kweli, wakati wa kipindi kama hiki likiwa open ziwa, nafikiri hayo matukio hayapo.
Sina shughuli nyingine tofauti na ziwa. Asilimia ukifuatilia hatuna shughuli nyingine tofauti na ziwa. Ziwa likifungwa tayari wewe unakaa unasubiria hadi pale ziwa litakapofanyaje, litakapofunguliwa. Na unakuta umefunga ziwa, asilimia hata hela ya chakula kwa kunakuwa hujakamilisha, na una familia, je, utafanyaje? Unasubiria tena hadi pale watakapofanya nini, watakapofungua. Na ndio maana unakuta pale wanapofunga ziwa, basi vibaka wanakuwa ni wengi. Hata sefuria hii chungu, ukikuta mtu ameweka chungu anapitia.
Ofisa mfawidhi kanda ya Ziwa na msimamizi wa rasilimali za uvuvi Ziwa Victoria, Faraha Bulongo, akizungumza na Mwananchi ofisini kwake alisema tangu utekelezaji wa kanuni hiyo uanze, imesaidia kuongeza wingi wa mazalia ya samaki, migogoro ya uvuvi kupungua na hata kuruhusu ikolojia ya dagaa kupumzika.
Ya ufungaji wa Wa uvuvi wa dagaa kipindi cha mbaramwezi umeleta tija kubwa, kwa sababu hata ukipita kwenye masoko yetu ya soko la kimataifa Kirumba, ukienda soko la Kasenda Geita pale, soko la dagaa la Magarini na soko lingine lililopo pale Musoma, utaona kwamba kuna hiyo tija kubwa. Ukipita Busekera pale utaona dagaa waliopo pale ni wengi, kwa sababu hata size ya dagaa imekuwa inaongezeka. Pia inaruhusu ufungaji wa dagaa pia inaruhusu hii ikolojia sasa ya mazingira ambapo wanaishi hawa dagaa iweze kupumzika. Pia utaona pia ugomvi, migogoro hii ya kivuvi katika maeneo ya uvuvi ambapo wavuvi wa dagaa na wasangara hawakutani kwenye maeneo yale, sababu wanapeana nafasi. Kwa hivyo migogoro ya katika maeneo ya mavuvi pia imepungua na haipo sasa. Na pia utaangalia faida nyingine kubwa, wavuvi wenyewe wanapata nafasi ya kwenda kupumzika, kuziona familia zao, sababu hata sisi watumishi wa umma tunafanya kazi, tunapumzika katika, tunakuwa na likizo zetu za mwaka, na wao wavuvi sasa wanachokuwa wanakipata wanakipeleka kwenye jamii zao kwa ajili ya maendeleo ya familia zao.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.